Kichafue TV tuko hapa tunatathmini mechi nzuri kabisa ambayo itapigwa mishale saa 4 kamili, Young Africans wako away dhidi ya MC Alger. Niko hapa na wachambuzi wangu Azuka pamoja na Mio kutoa direction nzima ya kikosi hiki cha dhahabu. Ando Azuka, kikosi cha dhahabu kiko away, unakipa matumaini gani kwenye mchezo wa leo?
Mechi ni ngumu na ukiangalia kumekuwa na mabadiliko katika kikosi. Kuna wachezaji ambao hawako fiti, lakini wengine wameonekana kuwa fiti kama Aucho alionekana akifanya mazoezi jana, lakini bado mwalimu ni mpya, labda nitoe tu sura kwamba ni jinsi gani ataingia, lakini ukiangalia kiufundi mchezo ni mgumu.
Boka katika fubeki ya kushoto hayupo kabisa, ili sio pengo?
Ni pengo kubwa, ndio maana nimesema kwamba mwalimu anahitaji kufanya kazi ngumu. Kiufundi inabidi aisome timu anayokwenda kucheza nao MC Alger, jinsi gani ambavyo ataingia na approach ya namna gani na kuangalia mbinu gani ataingia nayo.
Asante, tuko na Mio pia. Mio, kwa haraka haraka tu ukiwatazama Young Africans, grupu kwanza likoje la Young Africans?
Mpaka sasa kwenye upande wa grupu la Dar es Salaam Young Africans, Al Hilal Omdurman wanaongoza wakiwa na alama 3 na magoli 2, lakini pia kwa upande wa MC Alger pamoja na TP Englebert Mazembe hao wameweza kutai kwenye eneo la alama wote wakiwa na alama moja moja, lakini kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans wao wana alama 0 mpaka sasa, bado wanadaiwa magoli 2 bwana Cox.
Azuka, kwa haraka haraka, kikosi hiki ni cha dhahabu. Yanga haijaitokea na kikosi kama hiki. Wengi wanazungumza away wamekuwa wataalamu kucheza mechi hizi. Tutarajie nini dakika 90?
Tutarajie mchezo mzuri. Kwanza Yanga wamekuwa wazuri sana wakiwa ugenini, huwa wanacheza kiufundi na wanajituma zaidi kuliko nyumbani. Kwa hiyo tutarajie leo mwalimu ataanza na wachezaji ambao wanajitoa kwa asilimia 90. Na wengi wanazungumza kwamba huyu wa mguu wa kushoto inawezekana ingebakia nje.
Boka.
Hapana, Aziz Ki, lakini kwa sababu Akabi haonyeshi mchezo mzuri kwenye kukaba na kwenda kushambulia, ila akiwa na mpira ni mzuri kwenye kushuti.
Aziz Ki,
Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mzuri kama ataanza Pacome Zouzoua, ukimwangalia Chama katika safu ya ushambuliaji na Baleke, na matumaini makubwa wanaweza kupata bao.
Mengi yanazungumzwa ripoti ya jana. Mechi itachezwa bila mashabiki. Hii ni advantage kwa Young Africans?
Nadhani ni advantage kwa sababu tunatambua kwamba shabiki ni mchezaji wa 12 na anatoa hamasa kwa upande wa wachezaji. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans anakwenda kunufaika. Sisi kwetu tujawa na ile desturi ya kusafiri na mashabiki wengi. Kwa maana hiyo mashabiki wengi wananufaika wale ambao ni wenyeji. Kwa hiyo kunufaika kwao kule kwa game kama hii sioni kama atanufaika sana. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans wanaingia katika mchezo wakiwa na advantage.
Asante. Hii ni Kichafue TV, tathmini ya kina na uchambuzi wa kina kuelekea mechi ya baadaye. Yanga dhidi ya MC Alger. Nini kitatokea? Endelea kutufuatilia.